Mheshimiwa Christopher Olonyokie Ole Sendeka atafuatiwa na mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha tena kurudi kwenye bunge hili baada ya zahama za Ijumaa Kuu ya tarehe 29 ya mwezi Machi ya risasi hizo za AK 147. Mheshimiwa Spika, hakika Bwana akiwa upande wako hakuna atakayekuwa juu yako. Ndicho ninachoweza kusema nikimshukuru Mungu wangu aliye hai. Siwezi kuendelea kusema zaidi juu ya hilo na viachia vyombo viendelee. Lakini kwa namna ya pekee Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe kwa mambo makubwa mawili. Kwanza kwa kuniona na kunipa nafasi ya kusema. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kwa kunifariji wakati nilipopata zahama hizi. Namshukuru pia Waziri Mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na Naibu Waziri Mkuu kwa kunipa faraja siku ile ile baada ya kitendo kile cha kinyama kilichonitokea. Kupitia kwao nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu vyombo vyake vya usalama vilinisaidia pia kunipa ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiofichika kwamba nikiendelea kusema bila kufikisha shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za Wanasimanjiro, kwa Rais Samia, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wanasimanjiro wataniuliza maswali mengi. Mheshimiwa Spika, kazi aliyofanya Rais Samia kwa muda huu mfupi wa uongozi wake haiwezi kulinganishwa na kipindi chochote katika historia ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Simanjiro leo wana faraja kubwa kutokana na kazi kubwa aliyofanya Rais katika sekta ya maji, sekta ya afya na katika sekta ya umeme. Tumepata miradi mikubwa ya kihistoria ambayo wafugaji wa Simanjiro na wakulima hawana chaguo jingine 2025 isipokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, rais huyu hana kufananishwa naye katika uchaguzi wa 25 ndani ya chama wala nje ya chama. Tumuombee afya njema. Mheshimiwa Spika, sasa nije kwenye hoja iliyoko mbele yetu kwa kuanza kumpongeza Waziri Mheshimiwa Kairuki na Naibu Waziri kwa taarifa yao waliowasilisha, lakini mwenyekiti, niwapongeze pia kamati ya ardhi, maliasili na mazingira chini ya Comrade Mzava. Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo limezungumzwa na wabunge wengi sana hapa, nalo ni wimbi la wanyama kutoka katika maeneo yaliyohifadhiwa kuingia katika ardhi ya vijiji na kuleta athari kubwa sana kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, tatizo ni vizuri Wizara ya Maliasili na Utalii ikafanya utafiti na kueleza bayana nini imepelekea wanyama katika miaka hii michache kuondoka katika maeneo yaliyohifadhiwa na kuhamia katika maeneo ya wananchi. Je, ni mimea vamizi? Je, wanyama wameongezeka sana? Tatizo liko wapi? Wanyama wanaondoka ndani ya hifadhi. Ninaujua ukweli mmoja niliofanya utafiti. Tembo hawawezi kukaa leo Tarangire kwa muda wa kutosha kwa sababu malisho yao hayapo. Sasa Mheshimiwa Spika, wanyama wakishatoka nje ya hifadhi, namna bora ya kuendeleza uhifadhi nje ya hifadhi, na huu ndio ushauri wangu leo, ni kwa Wizara ya Mali Asili na Utalii kukubali kwamba wanyama wale wamekwenda katika maeneo ambayo hayakuhifadhiwa, ni maeneo ambayo ni ardhi za vijiji, lakini huko huko kuna vitalu vya uwindaji, upigaji picha na shughuli za utalii katika maeneo ya vijiji. Sasa imefika wakati, Mheshimiwa Spika, ni lazima wizara ikubali kugawana, serikali ikubali kugawana mapato na vijiji kutokana na wanyama ambao wana shughuli za utalii zinazofanywa nje ya hifadhi na nje ya maeneo yaliyohifadhiwa. Ukifanya hivyo, wananchi watapunguza makali ya athari za wanyama hawa kutokana na fedha hizo, na nchi za jirani zimeshafanya hivyo. Lakini maeneo yanayozunguka hifadhi ni vizuri kutengeneza wildlife conservancies za wananchi wenyewe ambao wataweka hoteli za kitalii wenyewe, watapunguza shughuli za kilimo katika mipaka ya hifadhi za taifa, ila watatengeneza shughuli za utalii nje ya hifadhi. Ukifanya hivyo watanufaika kwa kutokana na uhifadhi huo, na athari zile kwa kweli watakuwa hawazisikii kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Spika, liko jambo jingine ambalo lazima tulizungumze bayana. Hatuwezi, na hili litasaidia Kuondoa ndoto ya kufikiri tunaweza kuendelea kugeuza ardhi za vijiji kwa mapori tengefu au mapori ya akiba. Leo Mheshimiwa Spika, ipo nyaraka moja inayoendelea kuonekana katika mitandao ya jamii ambayo ni taarifa ya tathmini ya hali ya mapori yetu na mapendekezo yaliyofanywa na wataalam kwa Waziri wa Mali Asili na Utalii. Nina hakika, nina imani kubwa sana na Mheshimiwa Angela Kairuki. Nina imani sana na Dastan Kitandula. Hata hivyo, taarifa hiyo na hakika imefika kwenu, lakini na hakika hamjafanya maamuzi. Jambo kubwa ambalo nataka kuwashauri, pokeeni ushauri wetu, pokeeni ushauri wetu ili baadaye msije mkauziwa mbuzi kwenye gunia ikaleta athari kubwa kwa wananchi wetu. Kama nyaraka hiyo ipo kwenye mitandao. Juzi nilifurahi waziri mmoja alivyoona barua moja katika mitandao ya jamii, alielekeza, aliomba wizara zenye dhamana zifanye uchunguzi juu ya jambo hilo la fedheha ambalo limetangazwa kupitia barua hiyo. Tangu tangazo hili la ripoti ya tathmini ya mapori tengefu kaskazini mwa nchi.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Ole Sendeka, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Sawa.
Mheshimiwa Spika, nyaraka hiyo ambayo naitaja haiko mezani kwangu, haijatolewa na chombo rasmi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wala tusizungumzie kwa sababu tunazidi kuleta taharuki kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, taratibu za kiserikali zinajulikana, namna ya kutenga maeneo kama mapori tengefu zinajulikana. Kama itafika wakati huo na kuna tathmini hiyo itakuwa inaendelea, basi taratibu za kiserikali rasmi zitafanya kazi. Nimwombe Mheshimiwa mbunge tusilijadili kwa sababu ni kuendelea kuleta taharuki kwa wananchi, wakati jambo hilo wala haliko rasmi na hata mezani kwangu mimi sijatoa nyaraka hiyo na hata haliko kwangu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, taarifa.
Mheshimiwa Spika, namheshimu sana waziri, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwanza niseme sipokei, na sipokei kwa sababu moja. Mchakato ulipoanza ulianzia bungeni kufuatia taarifa ya waziri katika bajeti ya 21/22 ya kupandisha hadhi mapori hayo. Akasema wanakusudia kupandisha hadhi, wakaenda kutuma timu za wataalamu, zimekuja katika wilaya zetu. Zilipofika kwenye wilaya tukatambulisha zipokeeni kwenye vijiji. Wameleta taarifa, bahati mbaya taarifa yao ilipoletwa kwa waziri ikaliki, na taarifa hiyo ni hii hapa. Na taarifa hiyo Mheshimiwa Spika iko, wananchi wote wanayo. Tukijifanya hatuioni, unatuharibia kura katika ukanda wa kaskazini, kwa sababu taarifa wananchi wanayo, na bahati mbaya taarifa sio nzuri, inapendekeza maeneo karibu yote ya wafugaji katika wilaya hizo zibadilishwe kwa game reserve.
Mheshimiwa Ole Sendeka.
Kwa maana hiyo, hata kama hiyo taarifa haijawa open lakini imeshakuwa hadharani, ni vizuri
Mheshimiwa Ole Sendeka. Mheshimiwa Ole Sendeka, unaweza kunisaidia taarifa hiyo unayosema hapo?
Mheshimiwa Spika, nimekaa.
Nisaidie niipate hiyo taarifa. Hebu haya, kabidhi hiyo taarifa, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, niendelee?
Malizia mchango wako.
Oh. Mheshimiwa Spika, rai yangu kwa serikali yangu, kwa sababu taarifa hii wananchi wanayo na wanaijadili, tukisema hatuioni, ni vizuri serikali mkaweka tamko tu kwamba haya ni mapendekezo. Ndivyo tunavyowaambia wananchi, ni mapendekezo ya wataalamu, bado haijafanyiwa maamuzi, bado serikali haijafanyia maamuzi. Lakini tukisema, na tunajua unaweza kuyabadilisha kama waziri, na baraza la mawaziri linaweza likabadilisha, si lazima kubaliana nayo yote. Ukiangalia leo kwenye hiyo taarifa, hata anakotoka naibu waziri kule kwenye eneo la Umba kule kwa diwani Letinga kwenye kata yake moja kule, yenyewe inapendekezwa kuwa game reserve. Ukija Same upande wa Kalimawe inapendekezwa kuwa game reserve. Same Mashariki Magharibi upande wa Same Ruvu Same inapendekezwa kuwa game reserve. Upande wa Simanjiro Ruvu Masai inapendekezwa kwa game reserve. Natron game reserve, Longido game reserve, Mto wa Mbu game reserve. Vijiji 80 katika wilaya ya Monduli, Simanjiro na Ngorongoro, vijiji vitatu vyote vinapendekezwa kwa game reserve. Najaribu kusema na hiyo hawakutaja vijiji vyote. Mheshimiwa Waziri, tafakarini hili, tusaidieni, kwa sababu uhalali wa CCM unatokana na CCM kuendelea kwa mtetezi wa wananchi, wakulima na wafanyakazi maskini wa nchi hii. Hamwezi kujificha kwenye kichaka hicho.
Na kwa sababu taarifa yenyewe inasema itatekelezwa 2025 26, hatari yake ni kwamba usipotoa kauli wananchi wanaamini kwamba tunanyamaza tupate kura kwanza alafu tuwanyang'anye ardhi zao, wakati wala taarifa bado ni mapendekezo.
Mheshimiwa, kengele ilishagonga. Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninasema wazi kabisa kwamba bajeti hii kwa masikitiko, kama waziri hatatoa tamko linalotoa faraja kwa wananchi, siungi mkono na nitakusudia kutoa shilingi.
Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula na kumwambia mtoa hoja ajiandae, lakini wakati Mheshimiwa Kitandula atakapokuwa anachangia, Mheshimiwa Waziri, nitakuletea hii taarifa uipitie, kwa sababu hapa mwisho inaonekana wanasema Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, hapa ndio mwisho wa wasilisho letu, wakiashiria kwamba hili wasilisho lilikuwa linawasilishwa kwa waziri. Na huku mwanzo wameelezea yale maelezo ya awali kwamba hii timu iliyoundwa iliundwa kutoka kwenye wizara zipi na imeenda wapi na wapi. Kwa hiyo nitakuletea hapo uipitie, alafu utaniambia. Si lazima uje uhitimishe hapa kwa kujibu hoja hii, lakini utaniambia mimi ina hali gani ili nijue namna ya kuamua hapa mbele. Mheshimiwa Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza kuwepo hapa siku ya leo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii vile vile kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini, kuniteua kufanya kazi kwenye wizara hii. Nirejee kuendelea kumhakikishia kwamba nitafanya kazi kwa uwezo wangu wote na kwa vipawa ambavyo amenijalia Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu kwa miongozo yao wanayotupa katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe binafsi kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitupa maelekezo mbalimbali ya jinsi ya kufanya kazi katika bunge letu tukufu, na kushukuru sana.